Mtume Muhammad sallam anasema, hadithi ambayo inazungumza Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu warda, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini hasa Allah na siku ya mwisho, mwenye itikadi sahihi kwa Mola wake na anajua siku ya mwisho ipo, atalipwa kwa akifanyacho, na yeye yupo hapa kumtumikia Allah tu. Fala yudhi jarahu, asimuudhi jirani yake, asimuudhi jirani yake. Fala yudhi jarahu, asimuudhi jirani yake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na anayemwamini Allah na siku ya mwisho, falyukrim dhaifa, amkirimu mgeni wake, awe tayari kutoa maneno mazuri chake alichokuwa nacho kwa ajili ya mtu, kuleta maslahi, afanye hivyo, anajua malipo yapo, mimi kwa Allah hapa sijatupa, nimewekeza. Azuie viungo vyake ikiwemo mkono, ulimi, viungo vyote na maudhi kwa jamii, kwa sababu lengo la ibada ni kumfikisha hapa. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, anaamini Allah na siku ya mwisho, basi aseme kheri, na kama ana kheri basi anyamaze, kwake yeye ni salama. Kwa hiyo tafsiri sahihi ya wewe ambaye unasema Muislamu, basi uwe tofauti na asiyekuwa Muislamu katika nyanja zote za maisha yako, upande wa itikadi yako, lakini upande wa utamaduni wako, upande wa kijamii, wewe na jamii yako, mazingira yako yote, uwe tofauti na yule ambaye hajasema mimi Muislamu. Hadhihi kalima la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, idha natakta ya akhi almuslim fala budda an tumayyizuka an ghairika, neno hili lazima likutofautishe wewe na ambaye neno hili hakuweza kulitamka, lazima likutofautishe.